Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Namshukuru sana Mungu kwa matendo yake makubwa aliyonitendea.
Amen. Amen.
Yaani Jumapili iliyopita kwangu ilikuwa kama final, kwa sababu nilifika mahali nikawa nimekata tamaa kabisa.
Wangapi walimuona anafunguliwa? Amen. Kumbe walikuwepo.
Nilikuwa napitia maumivu makali ndani ya moyo wangu toka mwezi wa pili, makali kupita kiasi. Nikawa nikitamani kila namna ya kuyaondoa, lakini ilikuwa inashindikana. Sasa Jumapili iliyopita mama wakati anafanya ile huduma, nikawa namtazama nasema, Mungu hakika leo anaenda kunitengeneza upya. Nilipokuja hapa madhabahuni, mama wakati alipokuwa ananiombea, sauti ya mwisho akisema omba maombi matatu, nimwambia Mungu, naomba unipe moyo mpya, sihitaji moyo wa zamani.
Ayaongeza makofi, moyo mpya, naomba pokea moyo mpya kwa jina la Yesu.
Na kweli Mungu alitenda. Wakati nimelala hapo chini, mama alisikia sauti ya mwisho amesema muache. Yaani sauti ya mwisho nimesikia mama muache. Kilichotendeka hapo Mungu ndo anayejua. Niliponyanyuka toka hiyo siku ni kama mtoto anayeanza maisha upya.
Hebu mpigie Yesu maisha, mpigie Yesu makofi na vigelegele. Sifa na utukufu tunamrudishia nani?
Sifa na utukufu namrudishia Bwana Yesu.
Na mimi nimeona ulivyong'aa. Mpigie tena Yesu makofi. Mungu akubariki. Huo moyo mpya ndio uendelee kutenda kazi. Juzi nilikuwa naangalia hapa, kuna siku ulikabidhiwa ile gitaa, ukaulizwa mara ngapi utamtumikia Mungu, akasema ndio. Utamtumikia Mungu, ndio. Utamtumikia mara hizi. Nilikuwa naangalia hiyo clip niliona. Uliapa madhabahuni utamtumikia Mungu ukiwa umeshika ile gitaa. Kwa hiyo sasa huo moyo mpya upeleke kwenye utendaji kazi wa Mungu.
Amen.
Mungu anakutafuta kwa staili hiyo ili uweze kumtumikia na usimuache.